Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Sasa basi, mimi nachotaka niwapendekezee na ambacho nataka niwaagize, toka hii programu imeanza ya kupeleka watu Israel, hatujui mpaka sasa hivi ni wangapi, na hatujui wangapi wako wapi na wanafanya nini, hatujui. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hiyo mimi nachotaka tufanye, nataka tufanye yafuatayo kama tutakubaliana. Jambo la kwanza, tumekubaliana ubinafsi hautupeleki popote. Kwa hiyo lazima tuunde umoja. Lazima tuunde nini? Umoja. Na katika kuunda umoja wetu, badala ya kuunda kama kikundi, tuunde kama ushirika, ili tuwe ndani ya sheria vizuri. Tuunde ushirika wa vijana waliotoka kusoma wapi? Israel, masuala ya kilimo. Na mimi napendekeza ushirika huo uwe na makundi matatu. Nina maana kwamba tuangalie wote waliomaliza huko nyuma, tuwatangazie kwamba yoyote aliyesoma Israel katika huu mpango aje ajiunge na ushirika huu ambao tunataka tuanzishe, ili sote sasa tukutane kwa pamoja, tuwe na kitu tunachoelewana. Umeelewa? Na tuweke muda kwamba ndani ya mwezi mmoja tunakwenda tunaanzisha ushirika. Tunaanzisha nini? Ushirika. Ushirika wa kwanza uwe ni ule wa kwenda kuzalisha mazao. Kwenda kuzalisha nini jamani? Mazao. Sasa mazao gani? Tutaangalia, tutakubaliana sasa ni mazao gani mnaweza kwanza. Mnaweza mkawa ni ushirika kwenda kuzalisha mpunga, unaweza ukawa ni ushirika kwenda kuzalisha mahindi, unaweza ukawa ushirika kwenda kuzalisha kahawa, au kwenda kuzalisha korosho, au kwenda kuzalisha zao lolote lile. Uwe ni ushirika wa mazao. Wanachama wao wasipungue 20. Sasa kama tutakuta wale waliotoka Israel wanapungua, ina maana kuna vijana wetu ambao wamesoma humu, si wamesoma hapa ndani, walikuwa hawana. Kwa hiyo tunaunda, tunahakikisha kwamba wako wangapi? 20. Hao wanaunda ushirika mmoja. Tunaunda ushirika wa pili, kikundi cha pili au ushirika wa pili, uwe wao focus yao iwe ni kushughulikia masuala ya mboga mboga na matunda, horticulture. Horticulture. Kwa hiyo hao wote waliosomea hiki eneo au na maeneo mengine, of course mtaweka na watu wa masoko, watu wa nini, si ndio? Maana huwezi kuweka watu wa taaluma moja tu, lazima uchanganye wahasibu wawepo nao wa kuweza kutunza hesabu. Kwa hiyo waliosomea mboga mboga na matunda na maua na nini, horticulture kwa ujumla, waunde ushirika wao. Umeelewana? Kundi la tatu au mmoja wa tatu au ushirika wa tatu uwe ni ushirika wa wafugaji au wale walioshughulika na mifugo na uvuvi. Mifugo na nini? Na uvuvi. Sasa hivi vikundi vitatu au hizi vyama vya ushirika vitatu hivi tunavitangazia kuanzia leo kwamba yoyote, kijana yeyote anayetaka kujiunga na huu ushirika, anayetaka kuwa ni mwanachama, tutawekeana masharti kule kwenye ushirika, kwa kuna masharti. Anayetaka kuwa ni ushirika katika haya maeneo, basi atume labda taarifa kwenye labda mtandao huu au kwenye email hii. Lazima tutengeneze email ya mawasiliano, si ndio?
Yes.
Hiyo inakuwa ni kazi ya kwanza ya kuunda umoja kwanza, kwa sababu cha kwanza lazima tutambuane ili tuunde umoja, si ndio? Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ambacho lazima tukifanye sasa, baada ya kuunda umoja, lazima tuusajili. Lazima tufanye nini? Tuusajili. Kwa hiyo kabla ya kuusajili lazima tutengeneze mnasema nini? Mnatengeneza katiba. Katiba ya ushirika wetu, si ndio? Sasa katika hiyo katiba ndio itaeleza malengo ya umoja wetu ni nini, tutafanyaje, tutafaidikaje, mambo mengine yote yatazungumzia mle. Kwa hiyo tutaweka pale. Jambo la tatu linakuja, kila ushirika tunaoanza nao, huu ushirika wa mazao tunataka ufanyike kwenye mkoa gani au mikoa gani? Maana hatuwezi kusema mkoa tu mmoja, kwa sababu kumbe mikoa inaweza kupanuka, si ndio? Wao katika ule ushirika ndio watatuambia wanahitaji ekari kiasi gani kutokana na zao ambao watakuwa wamekubaliana, si ndio?
Inawezekana ni ekari 100, inawezekana ni 200, inawezekana ni 5,000, inawezekana 10,000. Na mimi nasema watu wa target maisha, yani tusizungumzie ekari chini ya 1,000, tuzungumzie parefu. Ndio maisha mazuri. Kwa sababu sisi ni matajiri.
Nzuri sana waziri.
Lazima tujiamini kwamba sisi ni nani?
Nzuri sana waziri.
Matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tunataka ekari 1,000.
Mimi waziri.
Tumeelewana? Ehe. La tatu, la nne ambao lazima tulifanye, lazima tuandike sasa mchanganuo wa miradi yetu. Mchanganuo wa kisayansi wa miradi yetu, si ndio? Malengo ya mradi ni nini? Tunategemea kuzalisha nini? Masoko yako wapi? Mtaji utakaohitajika ni kiasi gani? Fedha zitapatikana wapi? Lazima tuwe na mchanganuo. Tumeelewana? Tunatoa mchanganuo yote, kila kitu kama kilivyo. Na katika huu mchanganuo ndio utatuonyesha hata masoko, tukizalisha tutauza wapi? Tunataka kuzalisha labda mahindi. Je, mahindi tutaendelea kuuza? Tutauza mahindi kama yalivyo yanayonunuliwa sasa hivi kwenda Rwanda au kwenda Kenya, au sisi hatutauza hayo? Kwa sababu lazima tuseme kwenye katiba yetu, sisi mahindi tutakayoyapata yote tutaya process, si ndio? Ili tupate chakula cha mifugo, tupate pumba zitumike kwenye mifugo, si ndio? Ili tupate unga, ili tupate yani vile vitu, au tukatengeneze ajira kwingine. Sasa lazima tukiseme kwenye umoja wetu. Kwa tunasema sisi tutauza unga, tutafanya nini? Unga tutauza wapi? Inawezekana tunasema Dodoma, sasa hivi Dodoma linakuwa ni jiji. Sasa hivi ni jiji kubwa, watu wengi wamehamia Dodoma, wanahitaji kura. Lile soko lazima tulitafute, tuliingie. Dar es Salaam au wapi, masoko haya nje na kadhalika. Na zile network mlizokuwa nao kule Israel mnaangalia. Tumeelewana? La nne au la tano, teknolojia tutakazozitumia kwenye uzalishaji wetu. Tutumie teknolojia ya namna gani? Kwa kuzingatia kwamba sisi ni wachanga, si ndio? Tutatumia teknolojia gani? Lazima tueleze kwa upana na marefu, tunataka tutumie teknolojia kuanzia ya namna hii. Na la sita, vyanzo vya mapato tutapata wapi? Si tunahitaji?
Yeah.
Tunahitaji mtaji, si ndio? Na mtaji unaweza ukawa ni zana, unaweza ukawa ni mbegu, unaweza ukawa ni fedha, na inaweza ukawa ni human resources na kadhalika. Nambari nzuri tumesema tutatumia hata wanafunzi wale wengine wote wanakuja kwenye practical. Kama wale, kwani wale wanaokwenda kule Israel si wanaenda kwenye mashamba? Sasa nyinyi ndio hapa na nyinyi wote wanakuja hapa, si ndio?
Ndio.
Wanakuja ku practice hapa na nyinyi ndio sasa maforeman, nyinyi ndio wenyewe kuwaelekeza. Ndio tulichotaka hicho. Na hapo ndio tutaweza kutekeleza ile azma yetu ya kubadilisha mindset, kwa sababu watu watakuwa wanaona practically.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunataka haya yote muyafanye. Kwa nini tunataka haya yafanyike? Kwa sababu wote hapa mlivyo mnahitaji kipato na mnahitaji kuwa matajiri.
Ndio.
Kwa kitendo cha wewe kuhitaji kuwa kipato na kuhitaji kuwa tajiri, maanake tayari umechangia kwenye taifa na watoto wako hawataishi maisha maskini.
Ni kweli.
Tayari si taifa litakuwa limeenda.
Ndio.
Wewe ukifanya hivi na wengine akifanya, si taifa tayari tutakuwa tumeshatajirika. Kwa hiyo hicho ndio sisi tunachohitaji. Tunahitaji nyinyi tuhakikishe kwamba nyinyi mnapata kipato cha kutosha. Lakini la pili, tunataka mazao yetu yote yaongezwe thamani ili ile azima ya serikali ya awamu ya tano ya ujenzi wa viwanda ikamilike.
Thamani. Sawa.
Na viwanda sisi tumeviona vinavyofanya kazi, si ndio?
Ndio.
Ndio tunataka tuvione sasa practically, tuviweke hapa, si ndio? Lakini tatu, hatuhitaji tena ajira za kuajiriwa. Tutakuwa tumejiajiri wenyewe na tutakuwa tumetengeneza ajira kwa vijana wetu wengine. Hatujachangia kwenye uchumi wa taifa letu, hatujaondokana na umaskini, tutakuwa tumeondokana na umaskini.
Umechangia. Umeondokana.
Kwa hiyo mimi nataka haya ndiyo muyafanye.